Karibu sana, twende jikoni.
Na kweli nashukuru kweli tumekuja jikoni, lakini tumefika sehemu ya kushambulia shambulia.
Kushambulia shambulia.
Wenyewe wanasema fuadi.
Unajua mimi nilipata request yako kwamba mimi nataka wali samaki.
Ndio.
Nikasema badala ya kupikia wale samaki kama tumezoea huko nyumbani na wali mweupe, acha nivuruge kidogo wali niufanye
Naona kama hapo umefanya fanya mixing fulani imekuwa kama biliani si biliani, pilau si pilau.
pilau sio pilau, na huu samaki na haeleweki kidogo hapa.
Samaki naona kama kidogo amekaa fulani kama pozi la kashandalila yani. Umeona? Lakini yote burudani tu.
Yote karibu sana. Kwa majina?
Jina langu naitwa Dickson Samsoni Makwaya. Jina la kupatia ubwabwa naitwa Bambo by Simba Likale B A M B and Channel O.
Mimi naomba niitie Bambo kwa kweli. Ya mambo ya Dickson huko sisi hatuyajui, tunajua kama Bambo.
Na mimi nakutambua kwa jina la Z. Yeah.
Zina Tama Chef Z.
Yeah, kweli na kuangalia huko soft sana. Yaani nashindwa kuelewa unashikaje mwiko.
Tunashika. Siku hizi bwana wadada tunaingia pande zote mbili, urembo na mapishi na pia kutafuta hela.
Kweli? Ndio. Ni kweli.
Kwa unakuta lakini kuna wengine hawataki kabisa au nawazungumziaje?
Na ni kweli wengine hawataki, hawagusi kabisa. Bora hata unagusa, halafu uko vizuri, umepiga puti nini? Au sio bwana? Huko unapika huko kidogo. La duniani.
Raha kabisa zuri. Karibu sana chakula. Hapa leo nimekuandalia hiyo shani rice pamoja na hii.
Asante.
Hii samaki bwana wazungu wanaita Marry Me fish.
Okay. Unaitwa?
Marry Me, yaani nioe.
Melimi.
Marry Me fish.
Nimemkumbuka Lichimaboko.
Karibu.
Melimi.
Ilijua Marry Me. Hapa sasa tuna kinywaji ambacho ni smoothie, ni nzito, maziwa, ndizi pamoja na strawberry.
Okay.
Najua utakuwa hauna allergy na chochote hapa.
Mimi sina miko. Sina miko.
Haujawahi kula chakula ambacho kikakupa madhara?
Swali likinitokea baadaye sina flash tu. Something like that.
Kwa lazima tupige.
Lazima ukutane changamoto katika maisha.
Karibu sana. Kijiko kiko hapo.
Asante sana. Asante bwana.
Sasa tunataka tumjue ni nani ukiachana na Bambo. Dickson ni nani?
Dickson ni mtoto aliyozaliwa hapo Ilala.
Mimi mtoto wa daa kabisa wewe.
Mimi nimezaliwa Ilala kwa mtaa Mtwara. Miaka hiyo iliyokwenda hiyo. Katika hospitali hiyo mnaijua mpaka leo Muhimbili.
Wewe.
Kwa hiyo nimekulia pale Ilala, miaka Ilala. Miaka 86 nikaenda Songea kidogo.
Okay.
Kule nikakaa miaka 6, mwaka 1992 nikarudi tena Dar. Yeah.
Kwa hiyo yani wewe ni asili yako ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Songea.
Wa Songea.
Nyumbi bombi.
Bombi bombi.
Yani nyumbi bombi manake bomba hili nyumba hii. Nyumbi bombi.
Unajua sasa hivi kuna vimemes vinatembea huko, picha yako imekaa hapo alafu naambiwa wanasema mambo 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 naita nini?
Mambo.
Mambo. Yaani kuna vimaneno vyako vile ambavyo vinasambaa sana mitandaoni.
Internet imegomi.
Imegomi. Okay, kabla ya kuingia kwenye sanaa nzima ya vichekesho na uigizaji na kila kitu, ulikuwa una ndoto gani wakati ulikuwa mdogo?
Ndio.
Unajua kuna zile kuoga na zile ndoto fulani ukiwa mdogo, nataka kuwa fulani, nataka
Mimi wakati nikiwa bado mdogo nilikuwa na ndoto za
Karibu chakula.
asante, hamna shida. Nilikuwa na ndoto ya kutaka kuwa na daktari.
Daktari.
Na nilitaka sana kusoma zile kombi ya PCB. People complain brain.
People complain brain kweli, maana inawasumbua huko.
Brain. Ile ni balaa duniani ile. Kwa hiyo sasa baadaye majukumu na mzee alipofariki tena mimi ikafikia hatua hela ada ile nikienda mimi kulipa wengine wanakaa na njaa.
Okay.
Sasa vile vitu mimi mimi nasali kwa jumuiya ya wote. Napiga msosi, twende jikono. Kwa hiyo changamoto zile zikawa zinanyima, ikaonekana kama mimi natumia hela nyingi sana pale. Form 4 ile nikapunguza mapenzi na shule. Nikabase sana kwenye sanaa.
Kwenye sanaa. Na sanaa yako ya kwanza ilikuwa ni nini? Maana sanaa ni kitu kikubwa, kuna uimbaji.
Mimi kwanza nilianza vituko vituko kutoka nyumbani. Kucheza cheza muziki pale nyumbani. Kufanya pale nyumbani wafurahi muda wote kiasi kwamba hata nisipokuwa pale nyumbani watanitafuta, watanitafuta.
Wanakukumbuka wewe.
Hata wageni wametoka huko mbali wakija pale lazima waniulizie mimi kwa wapi.
Ni vitu ambavyo viko automatic lakini nilikuwa sivioni.
Oh, okay. Unaamini kwamba ili kuwa mchekeshaji, maana tunakujua sana kwenye hayo mambo, uko kwenye sanaa ya uigizaji, lakini sana sana unatufurahisha. Ili kuingia kwenye sanaa ya kufurahisha na kila kitu, ni mpaka usomee ama ni kipaji ambacho kimetoka ndani ya kichwa chako mwenyewe mtu?
Katika sanaa kuna muunganiko wa vitu vingi sana. Na ndio maana unaweza kumkuta mwigizaji mwingine ana mambo ya kitoto lakini sio, ana collection ya vitu vingi sana. Ikiwemo tabia nzuri, upendo, ukavichanganya hivyo vitu. Alafu ukawa na unaelewa kitu kwa haraka, yani kwamba kitu fulani kikiwa hivi ina maana kiko hivi. Kwa hiyo ina maana wewe sometimes unaweza kutumia sanaa hata ya kugeuza kile kitu mbele nyuma au ukakizidishia.
Okay.
Ukakivumishia yani. Ndio unapata vile kamili. Kwa hiyo kikubwa zaidi kujijua una kipaji ni kuanzia nyumbani kwako.